Ndugu wapendwa, karibuni tutafakari pamoja Injili ya siku ya leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume tarehe 22 Februari. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 4, na somo la Injili katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi 19. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya ukulu wa Mtakatifu Petro. Ukulu huu ndiyo mamlaka na kiti chake Petro. Ukulu huu wa Mtakatifu Petro hakujitwalia mwenyewe, bali alihesabiwa haki hiyo na Kristo mwenyewe pale alipotoa ukiri wa kweli kumuhusu Kristo, yaani aliyetengwa kwa kazi maalum ya wokovu wetu na ndiye mwana wa Mungu. Hivyo, moja ya jukumu la kiti hiki ni kuifundisha na kuitetea imani ya kweli kama kielelezo cha uwepo wa Kristo katika kanisa. Petro kama alifa wake Kristo na wote waliofuata baada yake Petro, yaani mababa watakatifu, wana jukumu hilo kubwa katika kanisa. Katika Injili tumesikia Yesu akiwauliza mitume wake kuwa yeye ni nani. Hapa Yesu anataka kujua kama mitume wake wanafahamu vyema yeye ni nani na ujumbe wake aliyokuwa anausimamia. Hivyo aliwauliza wao binafsi wanafikira gani kumuhusu yeye, baada ya kuuliza watu wanasema nini juu yake. Hivyo Yesu akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Jibu la swali hili ndilo linalomhesabia haki ya ukulu wa Mtakatifu Petro na wale wote waliofuata baada yake, yaani mababa watakatifu. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya ndiyo majibu sahihi ya Mtume Petro yenye kutoa picha na wajibu wa kiti hicho ukulu. Yesu kwa kuridhika na jibu la Petro anauthibitisha ukulu huo kwa kusema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni wazi uwepo wa Petro kati ya mitume wenzake na jumuiya ile ya kwanza ya Wakristo kunampatia nafasi ya pekee katika kutimiza wajibu wake na kutumikia kwake. Ni wazi pia nafasi hii ya pekee ya Petro siyo tokeo la umahiri wake, bali ni neema ya Mungu. Naye Yesu anathibitisha ukweli huu kwa kusema, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu wa mbinguni. Mamlaka haya ya Petro kama halifa wake Kristo ni neema ya Mungu mwenyewe. Badiliko la jina Simoni na kuwa Petro, yaani mwamba, unathibitisha mtu mpya mwenye jukumu jipya. Hii ndiyo sababu pia ya mababa watakatifu kuchagua majina mapya mara baada ya kuhesabiwa haki na Mama Kanisa. Ndugu wapendwa, ukulu huu wa Mtakatifu Petro unakipa uzito kiti hicho katika mamlaka yake, kama Yesu mwenyewe asemavyo, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, Na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haya ndiyo mamlaka ya kiti hiki, na hasa kwa swala zima la huruma ya Mungu kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo sababu pia ya Baba Mtakatifu kuwa na uwezo na mamlaka ya kuutangaza mwaka wa kanisa wa huruma ya Mungu. Ndugu wapendwa, majukumu na mwonekano wa ukulu huu ni ule wa kutumikia badala ya kutumikiwa. Na Yesu anasema, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Hivyo basi, ndugu zangu, kiongozi yeyote yule aliyepewa dhamana na umma wa watu ama kuhesabiwa haki na mama kanisa, yampasa kutumika na siyo kutumikiwa. Hatupo hapo tulipo kwa maslahi yetu binafsi. Mimi na wewe tumeitwa kwa kazi mbalimbali ili kumwakilisha Kristo Yesu aliyetumika badala ya kutumikiwa. Ndugu mpendwa, huduma yoyote ile isiyokuwa na taswira ya unyenyekevu kamwe haimwakilishi Kristo wala umma wa watu tunaowatumikia. Na kwa namna hiyo na katika huduma hiyo hakuna utukufu wala sifa kwa Mwenyezi Mungu. Kristo kamwe hajidhihirishi popote pale pasipo na unyenyekevu. Unyenyekevu katika huduma tuzitoazo utawashangaza wengi, na hasa wale ambao mawazo yao hutanguliza nafsi zao. Ndugu wapendwa, tumwombe Kristo ambaye ni mwalimu wetu atujalie fadhila ya unyenyekevu ili kutumikia kwetu kwa ajili ya wengine kudhihirishe uwepo wa Mungu. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frater Revocatus Bernard wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.